Maindu muno ne na
Kalonzo Musyoka hateteleki, hayumbishwi. Anasisitiza kuwa hawezi kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza.
gavana wa Mombasa.
Licha ya baadhi ya wanasiasa wa chama cha ODM, moja uwepo ya vyama tanzu katika muungano wa Azimio, kupewa nafasi za mawaziri na Rais William Ruto, Kalonzo Musyoka anasema yeye hatikisiki na kamwe hatasalia solemba katika kudhihirisha azma yake katika siasa hivi karibuni. Akizungumza katika hafla ya mazishi eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui, kinara huyo wa Wiper ameshikilia kuwa hatarajii na wala hayuko tayari kupokea chochote kutoka kwa serikali ya Ruto. Hata hivyo, ametaka serikali izilipe fidia familia zilizowapoteza wapendwa wao wakati wa maandamano ya wana Gen Z.
A young leader carrying the national flag, the symbol of our pride and the symbol of our nationhood. And you don't even respect that. So sisi tunasema askari ambao walipiga vijana risasi washikwe, tuone wameshikwa. Loni huyu alipiga yule risasi, wengine walionekana kwa hizo mapicha zao, wanajua huyu. Wakitaka nitawaambia mmoja mahali nilimpata akijificha Meru.
Pia ameikosoa mamlaka ya IPOA kwa kuzembea katika uchunguzi ili polisi wanaodaiwa kuua vijana wakati wa maandamano wakamatwe.
We may have no confidence in IPOA. If you are given and you are constitutional office, fanya kazi yako bila uoga. Hatuwezi damu ya watoto ipotee tena namna hii.
Seneta wa Kitui Enoch Wambua amesema Azimio ingali imara japo chama cha NARC Kenya kimejiondoa, huku kukiwa na dalili za ODM pia kujiondoa. Kulingana na Wambua, nahodha wa meli ya Azimio sasa atakuwa Kalonzo. Wambua anasema sio kazi ya Azimio kutakasa uongozi wa Rais William Ruto,
Tunaweka moyoni.
huku viongozi hao wakizidi kuwachamba wenzao wa ODM kwamba walijiunga na serikali kama watu binafsi. Kinachosalia ni kuona kama kiongozi huyo atahimili mawimbi ya serikali hadi wakati wa uchaguzi mwaka 2027. Electin Odera, K24 TV.